Yes, karibu tena ndugu mtazamaji wa kipindi chako cha Interview Day. Presenter yako nikiwa ni Rick Empire na kuletea kipindi hiki hapa cha Interview Day. Ni mwaka mwingine tena na ni msimu mwingine tena wa mwaka 2018. Kuna vitu ambavyo tunakuletea vya kitofauti kila msimu na kila mwaka. Lakini pia leo tuko sehemu nzuri kwa wewe mtazamaji wetu kuweza kujua ni kipi hasa unaweza ukajifunza kupitia kipindi hiki hapa cha Interview Day. Kipindi hiki hapa kinarushwa katika akaunti za YouTube ambao unaingia unaandika Rick Empire, unaweza kwenda kukuta kipindi hiki, lakini pia utaweza kuandika Pro Digital Pix Production, pia unaweza kukipata kipindi hiki vizuri kabisa. Lakini kuna akaunti nyingine ambayo inaitwa VCC account ya YouTube au account channel, unaweza ukaingia pia ukakipata kipindi hiki hapa kwa ufasaha kabisa. Karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana.
Ya, labda unaweza ukajitambulisha kwa watazamaji waweze kujua wewe ni nani na pia unafanya nini kwa kuanza.
Ninashukuru sana ndugu mtangazaji Rick. Mimi ninaitwa Mchungaji Baraka Elisha Kihoza wa kanisa la VCC ambalo liko mjini Dodoma, eneo la Image.
Wow. Kama ulivyoweza kusikia leo tuko na pasta. Kwa hiyo wale wote wanaojifikiriaga kwamba kipindi hiki hapa akitembeaga hadi makanisani, basi leo kimetua. Tuko na Mchungaji Baraka. Mchungaji Baraka, karibu sana katika kipindi chetu cha Interview Day.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mchungaji, leo tumeona tukutembelee, kuna mambo mawili matatu ambayo tunataka kuyaongea pamoja na wewe. Na haswa kabisa tunaamini kwamba mchungaji wetu ni kijana kama tunavyoweza kumuona. Ni kijana bado hajazeeka, bado tuko naye katika eji zetu. Mchungaji, sisi tunataka utuweze kwanza kutuambia kidogo kuhusiana na neno la Mungu kwa vijana. Wanalipokeaje? Kwa sababu tunaamini kwamba vijana ndio nguvu pekee ya kulijenga taifa. Lakini pia hata katika maandiko yanasema kwamba tumewaandikia vijana kwa sababu mnazo nguvu za kumshinda mwovu shetani. Hadi mtangazaji najua neno la Bwana. Kwa hiyo kama baba, kama kijana mwenzetu, unaliongeleaje swala la vijana kwa kulipokea neno la Mungu kwa nyakati hizi ambazo ni za utandawazi na zina vitu vingi sana, zina changamoto nyingi, lakini kwako wewe mpaka umefikia hapo, unaonaje hili swala kwa vijana?
Ninashukuru sana ndugu mtangazaji. Ni kweli bahati nzuri sana huwa ninashughulika na vijana na nimeona vijana wengi wakilipokea neno la Mungu. Ni kweli kwamba kuna changamoto zinakuwepo, lakini unajua bila changamoto hakuwezi kuwa na mabadiliko. No challenge, no change. Kwa hiyo lazima kuwe na changamoto ili mabadiliko yawepo. Vijana walipokea neno na umenitangulia tu kwa sababu nitaka niseme kuna ile neno linasema kwamba nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Hasio tu hivyo, na neno la Mungu linakaa kwenu. Kwa vijana wengi nategemeana tu na mwelekeo ambao wanataka kuchukua, lakini tunaona vijana wengi wakichukua mwelekeo wa kulishika neno, na wale ambao wamekubali kabisa kulishika neno la Mungu, Mungu amewasaidia na wanabadilika. Na nitoe tu wasiwasi kwa wale ambao wanasema, oh, unajua huwezi ukashika neno la Mungu, huwezi kuwa mtu wa kanisani wa kusali kama wewe ni kijana, unajua subiri uzeeke. Lakini hakuna kanuni. Kuna wazee wangapi ambao hawajashika neno? Na kuna vijana ambao wamelishika neno wanakuwa vizuri na Mungu anawasaidia. Kwa hiyo vijana tukiwawekea msingi mzuri wanaweza wakawa wazuri sana kwa ajili ya kulijenga taifa letu na kujenga makanisa yetu. Tuache tu kuwahukumu. Najua vijana wakati mwingine tunawahukumu, tunawasema hivi, tunawakatisha tamaa, tunawavunja moyo, lakini Mungu amenisaidia na kuwa nahusika na vijana. Hatuna kitu cha namna hiyo. Kama Mungu anawapenda, sisi ni kina nani tusiwapende? Kwa hiyo tunawapenda.
Ya, asante sana mchungaji, ameweza kutuambia usivunjike moyo kijana ambaye unaendelea kufuatilia kipindi hiki hapa. Endelea kukaa pamoja na sisi, utaweza kujua vingi sana. Kumbuka kipindi hiki unakipata katika akaunti za YouTube ambazo nimekwisha zitaja hapo awali, ukiingia utazipata. Mchungaji, tunarudi tena kwako. Pastor, sasa hivi tunaona kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikawa ni changamoto kwa sisi vijana, haswa tukiangalia globalization. Utandawazi huu umekuwa ni mzuri kwa third country kama inayoendelea, lakini pia ina changamoto nyingi sana. Je, unaongeleaje utandawazi kwa vijana? Wautumieje au unawashauri waende nao vipi utandawazi ambao tunao sasa hivi?
Kila kitu kinapotokea au mabadiliko yanapotokea huwa yanakuwa na changamoto zake. Utandawazi kwa upande mmoja ni mzuri, kwa upande mwingine ni mbaya, kutegemeana na mtu anayeutumia ule utandawazi, kwamba unautumia kwa namna gani. Ndio maana ninasema kwa mfano kijana akiwa amekaa vizuri, Anajua autumie vipi utandawazi. Kwa mfano, kama nataka katika kuendelea kutaka kufanya mambo makubwa kama kijana, kwa sababu lazima kama kijana uanze kuwaza mambo makubwa. Huwezi ukayafanya wakati umejifungia ndani ya boksi. Ni muhimu sana ujue vijana wenzako wanafanya nini, wale ambao wametoka. Nikisema wametoka nadhani wanaelewa vijana hiyo lugha. Ya wale ambao wametoka wamefanyaje mpaka wametoka. Wale ambao wamefanikiwa wamefanyaje mpaka wamefanikiwa. Sasa hayo tutayapata kutokana na utandawazi. Wenzetu wa nchi nyingine wanafanya vipi? Ya, kwa hiyo inategemeana tu kwamba nichukue maeneo yepi katika ule utandawazi ili ya kwamba niweze kufanya nini kufika pale nataka nifike, nikiwa na lengo na malengo kama kijana ya kufika mahali fulani. Kwa ninautumia utandawazi ili kukamilisha malengo yangu na sio kwa upande mwingine ambao ninaweza nikaharibikiwa. Ya, kwa ni mzuri kwa wazuri, ni mbaya kwa wabaya. Naweza nikasema tu namna hiyo.
Asante sana mchungaji, ameweza kueleza vizuri kabisa juu ya matumizi haya ya utandawazi kwa sisi vijana, lakini bado mimi narudi pale pale kwenye utandawazi. Pasta, siku hizi tunaona mambo yamerahisishwa sana. Watu makanisani siku hizi hawaji na Bible kama zamani. Mtu anabebelea Bible anakuja nao church, anabeba kitabu cha nyimbo anakuja nacho church. Siku hizi vitu hivi vimewekwa kwenye simu na watu wengi sana wana download app. Mtu pastor yuko pale mbele, wangapi wanyoshe Bible? Kila mtu mikono jii, anasubiria ho Bible ya kwenye simu. Je, unaliongeleaje hili swala? Ni sahihi kwa Watanzania au kwa watu wote ambao wanakuja kanisani kutumia simu kama Biblia na kuendelea kupata neno la Bwana, au ni vizuri kwa Mkristo halisi kuwa na Bible yake ukiacha simu?
Ya, ni maoni yangu kwenye hilo ni moja kwanza kimsingi, hasa kwa siku za ibada Jumapili. Kwa siku za ibada Jumapili ni vizuri Wakristo tuwe na Bible zetu. Ya, kwa sababu kama nina simu hakuna mtu anaweza akajua kwamba hiyo ni Bible au nini, kwa sababu hata watu wengine wana simu. Ya, hiyo ni kwa upande wa kwanza, ni muhimu, ni ushauri wangu kwamba tuwe na Biblia kila Jumapili, kila tunapokutana ibadani. Lakini kwa upande mwingine pia hizi Biblia kwenye simu zinatusaidia. So wakati mwingine inaweza kuwa ngumu kutembea na Bible kama niko na safiri au natembea nayo namna hii. Sehemu nyingine ukitembea nayo namna hii wanakuona huyu vipi kachanganyikiwa, mara leo sio Jumapili, maana sio yote wanaoelewa. Lakini nikiwa na simu yangu, hata kama ninasoma Bible kwenye simu, mtu mwingine anaweza sielewe, lakini mimi ninapata mambo fulani. Kwa simu za kwenye Bible ni nzuri. Ya, Bible ambayo iko kwenye simu ni nzuri. Na inanisaidia wakati wowote, ninaweza nika access, ninaweza nikalifikia neno la Mungu. Lakini tunapokuwa ibadani maalum kabisa, ninashauri kama labda imekukuta hiyo siku haijakukuta njiani tu ukiwa na simu. Maana mwingine anaweza katoka safari alafu anapitiliza kanisani hana Bible, huyo sawa, anaweza katumia ile ya simu. Lakini kama umetoka nyumbani unasema ninakwenda kufanya ibada, ninakwenda kusali, vizuri ubebe Bible, inasaidia.
Jamani vijana wenzangu, wale ambao mnajiona kwamba ni masharo mpaka kanisani, Bible ni muhimu kwa sababu neno la Bwana ni taa na mwangaza kwetu. Pia mchungaji, tukiwa tunakaribia ukingoni mwa kipindi chetu, kuna kitu kingine ambacho bado kinasumbua jamii ya sasa, kinasumbua sana vijana wengi. Na nikisema hivi, labda naweza nikasema labda pengine hata mwenyewe ni mhanga wa hicho kitu. Kuna swala la mavazi. Mavazi kwa vijana, tumeona siku hizi vijana wengi wanakuwa wanapenda kwenda na fashion, lakini kuna ni kitu gani ambacho labda unaweza ukawashauri kulingana na mavazi ambayo sasa hivi vijana tumeingia nayo na church, kwa sababu mtu siku hizi hawachagui, haoni kwamba ili ni vazi la kanisani au ili la kwenda tu sehemu huko labda kuenjoy na wenzako na rafiki zako, lakini mtu yeye hachagui hivyo, anaona tu nikivaa hivi whatever, nikienda kanisani nataka kila mtu aweze kuniona na nini na vipi. Je, unawashauri vipi vijana kuhusiana na swala zima la mavazi?
Ndugu mtangazaji, nasema haya ni maoni yangu. Kuna vitu ambavyo vimeandikwa moja kwa moja kwenye Bible, na kuna vitu vingine wakati mwingine tunatoa ushauri. Kuna vitu vingine vinaendana na culture, yaani utamaduni, na tusipoviangalia vinaweza vikawakwaza watu wengine. Kwa mfano Biblia inasema, Mtume Paulo alisema kama kula kwako nyama kuna mkwaza mtu mwingine, afadhali nisile nyama, waache kula nyama. Ya, lakini kwa habari ya mavazi Niseme tu wakati mwingine kuna vitu tunaita extremes, yaani mtu anaweza kaenda mbele zaidi, mwingine anaweza kaenda chini, I mean, wapi, upande mmoja mbele zaidi, upande mwingine mbele zaidi. Ya, kwa hata watumishi tunatofautiana kidogo katika hayo. Sasa bahati nzuri mimi huwa nadili na vijana pia, na kwa sababu nadili na vijana ndio maana wakati mwingine hata mtu akija kanisani kwangu anaweza kakuta watu fulani wamevaa namna ambayo yeye asingependa, lakini sasa Mungu anawapenda na mimi natakiwa niwapende as long as nawapatia neno la nani? La Mungu. Ya, lakini niseme tu hivi, niseme kuna sehemu hata kwenye Biblia inazungumza kwa habari ya mavazi ya kikahaba, kwenye Mithali inazungumza. Kwa hiyo hata hayo mavazi tuangalie vizuri, sio yawe yale ambayo ni ya ovyo kabisa, ambayo mpaka mtu akiangalia mpagana anaona hii inaondoa ushuhuda. Ya, tuwe na mavazi ambayo yana ushuhuda. Lakini naelewa pia wakati mwingine kuna mwingine anaweza akakwambia kwa mfano kuvaa jinzi sio vizuri, huwezi kuvaa jinzi kanisani. Mimi vijana wanakuja na wamevaa jinzi, wengine wanaimba wakati mwingine wamo kanisani na kwa sababu kitu sio neno moja kwa moja, sina haja ya kuweka sana sheria sana, kwa sababu sheria huwa wakati mwingine haimsaidii mtu. Unajua huwa kuna kitu hivi ndugu Rick, kwamba unene Ukristo au wokovu, labda kwa kusema namna hiyo, is not do's and don'ts. Ya kusema usifanye hiki, fanya hiki, usifanye hiki, fanya hiki. Ya, ni mtu akifunguka ndani yake, ndani ya moyo wake, sheria ya Bwana inaingia ndani yake. Kwa huwa tunamwangalia huyo mtu pamoja na vile yuko, kwanza ameshika neno, lakini pia ni mwombaji. Umeona? Kwa kwenye taratibu zetu, tamaduni zetu, lakini pia na mapokeo yetu katika makanisa mbalimbali. Mwingine anaweza akawa na mapokeo haya, unaona, vijana wasivae namna hiyo, unaona. Kijana kivaa lazima chomekee. Lakini mwingine anaweza kukuta hajachomekea. Kijana kinyoa namna hii ile yule hajaokoka. Well, mi siwezi kuingilia sana hiyo, lakini nasema hiyo hapo, vijana niwatie moyo kwamba Mungu anawapenda, anawakubali vile walivyo, lakini tusiwe watu wa kukwaza kiasi kwamba wengine, kiasi kwamba tunautukanisha sasa Ukristo. Inakuwa sio vizuri. Angalia mavazi ambayo yanakupendeza, ambayo ni ya heshima, ya kujistiri, ya. Lakini kuna mavazi mengine ambayo hata kama wengine wanayakataa, bado sio kwamba ni mabaya kivile. Ya, kwa sababu zile, nimalizie tu kwa kusema zile sheria ambazo tunaziweka hapa, mimi wanasema namna hii, kila ambacho nakifundisha hapa kama neno la Mungu, kama hakiwezi kufanya kazi Marekani, Uingereza, Ujerumani, au hakiwezi kufanya kazi Dar es Salaam, kinafanya kazi Dodoma tu, sio neno, ni mapokeo. So Biblia neno la Mungu iko ni moja. Ukienda Marekani ni lile, Afrika Kusini hivyo hivyo, ukienda Dar es Salaam ni hivyo hivyo. Kwa haiwezekani kitu fulani kikubalike Dar es Salaam alafu kwa Dodoma kisikubalike au sehemu nyingine kisikubalike. Kwa hiyo tunapokuwa international, watu wa kimataifa, maanake tunaangalia zile standards, vile viwango vya kimataifa, kwamba hii hapa nikifundisha inakubalika kote. Kwa hiyo kitu kimoja kama ni dhambi kwa mfano, hicho kinatakiwa kiwe dhambi all over the world, sehemu zote, popote tutakapokwenda ni dhambi. Lakini kama sehemu nyingine sio dhambi, sehemu nyingine ni dhambi, has to do with culture. Kile ni kitu cha kiutamaduni. Kwa hiyo katika hilo sasa tunawashauri watu, kwa sababu ya utamaduni wetu sio vizuri kuvaa hivi hivi hivi, ni vizuri tuwe namna hii ili watu wasijikwae, na wakijikwaa wanaweza wasije wengine kanisani. Kwa hiyo tunakuwa na hekima. Asante sana.
Oh, mchungaji ameweza kusema mengi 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 sana, lakini kile ambacho nakiona ni point kwako kiweze kuchukua. Mavazi ni muhimu kwa sababu ndio anakudescribe wewe unafanya kitu gani na kwa muda upi. Nafikiria kwa wale wote ambao walikuwa wanajiuliza maswali juu ya mavazi wameweza kupata hilo. Kwa kumalizia kabisa, mchungaji, unatoa ushauri gani kwa jamii nzima ambayo inaizunguka, tuseme jamii nzima ambayo inatuzunguka na watu wote kwa ujumla? Unawapa ushauri gani vijana kama vijana wafanye nini otherwise, au kama kuna mwingine naye ana wito wa kuwa mchungaji, kuna wengine wanaangalia hapa wana wito wa kuwa mapastors lakini wanashindwa, wafanye nini? Unawaambia nini?
Mimi tu niseme namna hii kwa sababu ya vile nilivyo sasa ni mchungaji, ushauri wangu itakuwa tu ni kwamba ni vizuri wanaotusikiliza na hasa vijana tulishike neno la Mungu. Ya, neno la Mungu litatutoa kabisa. Tulishike neno la Mungu, lakini pia tumtumikie Mungu popote pale kwenye kanisa ulilopo. Hebu mtumikie Mungu. Mungu hawezi kukusahau. Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Ya, kwa hiyo katika siku za ujana wako uwe unamkumbuka Muumba wako. Tuache tu kufuata nini mambo mengine ambayo hata hayalipi, hawezi kututoa. Lakini kitu kingine cha mwisho, tuwe watu wa kujifunza. Ya, tukiwa teachable tunakuwa reachable. Ya, kama mtu unaweza ni mtu wa kujifunza, unaweza ukafikika kirahisi. Na tuwe na kuna kitu wanasema ndugu mtangazaji kwamba tujaribu kuwa na vichwa vikubwa. Unajua, kwa sababu ukiwa na kichwa kikubwa unaweza kufanya mambo makubwa, lakini huwezi kuwa na kichwa kikubwa umekaa tu kwenye TV unaangalia vitu fulani, mara unakaa na watu ambao hawawezi kukuongeza. Vizuri pia kuchagua company yako, kwa sababu whoever cannot increase you will eventually decrease you. Kama mtu hawezi kukuongeza atakushusha. Uwe selective katika ile kuchagua kampani yako, marafiki zako. Marafiki zako ni kina nani? Wakiwa wazuri, mambo yako yatakuwa mazuri. Tembea pamoja na wenye hekima na utakuwa na hekima. Lakini ukiwa na rafiki wa wapumbavu, ukiwa rafiki wa wapumbavu, utaumia, tutaangamia. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo ni ujumbe wangu kwa vijana, lakini kwa kila mmoja ambaye anasikiliza.
Asante sana. Leo nimepata kitu hapa na nimepata msemo mwingine kwamba ukiwa na kichwa kikubwa na vitu vyako vinakuwa ni vya kikubwa pia. Kwa hiyo nadhani tumeweza kuweza kujua na tumeweza kumsikia Pastor Baraka Kihoza. Leo tulikuwa mitaa ya Kikuyu, huku Kikuyu Imagi ni ndani ya mkoa wa Dodoma. Interview Day bado inaendelea kusurvive. Ni mpaka wakati mwingine na mpaka muda mwingine tena tutakuletea kipindi hapa cha Interview Day. Usisahau kusubscribe katika akaunti zetu ambazo tumeweza kuzitaja, Rick Empire, lakini pia Pro Digital Pix Production, lakini pia VCC. Ukiingia kumbuka kusubscribe, like, share and comment, kwa sababu hivyo ndio vitatufanya kuweza kuboresha kipindi chetu na kufanya kiwe bora zaidi. Asante sana Pastor, tunakushukuru sana.
Nashukuru. Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante sana. Mpaka next time, ni presenter yako Rick Empire. Ciao.